Makosa kinyama. Nilimwike kuanzia juu mpaka chini. Pastor Goralian. Nilimwike mpaka chini. Mi nataka niwachane. Huyu jomba mwenye hii semi alikuwa kweze amekoroga ngazi kutokana kwamba gari yake ilikuwa imezingua dakika 40 zilizopita. Umeona bana? Hajaweka hata matriangle, hajaweka makitu yote, hajaweka kiashiria yote, yani kwamba hii gari imezingua. Umeona bana? Huyu jomba kwa hiyo ametoka zake kule mwendo wa ngiri mkia juu anawaita. Umeona? Huyu jomba ni kutamaki kitu hii hapa ni hawa hapa akamgusa nyuma. Lakini nikwambie kitu. Yani ukweli, sheria, yani kisheria unajua yani hata Mungu mwenyewe yani. Sawa. Yani kwa mfano yani mtu akamgusa mwenzake nyuma, kweli anachukia sana, lakini tunaangalia jamani pale kwenye haki au vipi bana? Huyu jomba yeye alikuwa hajaweka kiashiria aina yote hapo bakta. Umeona bana? Kwa hiyo ndo maana akaguswa nyuma. Kwa hiyo ndo hivyo huyu jamaa mwenye kaprimio hata haja. Yaani sio kwamba alikuwa ametinga wala nini. Huyu jomba hajalewa kitu yote. Nimwike vizuri ni kwamba huyu jomba mimi nakwambiaje alikuwa hajatinga. Huyu jomba ni kwamba hivyo. Huyu jomba kweli yani kidogo hivi adanje, mimi sinakwambia. Yani kisheria yani iko hivyo. Kweli Mungu mwenyewe anajua. Yani ukamsogelea mwenzako ukamgonga kwa nyuma, hata Mungu hapendi.
Ipo wazi, ipo wazi.
Hata Mungu hapendi. Kweli.
Kwa hiyo amemgusa mwenzake kwa nyuma.
Amemgusa kweli kwa nyuma, lakini huyu jomba wa mbele alikuwa anataka kuguswa kwa nyuma kwa sababu yeye hajaweka kiashiria yoyote, hajawasha hata indicator basi zile hazard. Hajaweka hata matriangle manini, hata majani haya angeka basi majani ili tujue.
Kwanza majina yangu naitwa Philbert Mchau, ni kiongozi pia wa serikali za mitaa hapa. Tusiongee kwa ajili ya ushabiki tu kwamba limetokea tukio hili tukatengeneza picha, kwa sababu ukiangalia sehemu ambapo ilitokea eneo la ajali kuna viashiria, na eneo hili ni la mataa, lazima uwe na spidi ambayo ya kawaida ya kupunguza. Na kama sisi tulikuwa mashuhuda wa jirani hapo kusikia mlio ule, ni kwamba huyu bwana tayari ashatumia kinywaji. Tukio gari lishaharibika hapa, kuna viashiria kutoka kule, na eneo hili kwa utaratibu kabisa ni eneo la mataa, lazima uangalie. Yawezekana hata kama taa zimekuruhusu, angalia kuna namna ya kuepesha ajali. Sisi kuna na hata mimi ni driver, ndio mimi ni driver, kwa hiyo lazima kuna viashiria kabisa uangalie huko eneo la mataa kuna ambao taa imeruhusu, yawezekana ikawa ni mbovu au, lakini hapa kilichotokea kwa huyu bwana alisababisha ajali hapa ni kwamba alikuwa ametumia kinywaji. Yani alivyotembea ametembea namna hiyo. Tusije kwenye ushabiki wa kuonyesha kwamba ni nini. Lazima tuchukue tahadhari kama madereva. Kuna sehemu ambapo inahitaji nawe kujiokoa. Sisi wote tuna uhai. Kwa hiyo lazima tuchukue namna hiyo ya kujiokoa. Kwa hiyo kilicho zembe wa mwendesha gari ndogo hili pasipo kuangalia, na yuko karibu na mataa, na pia kuna vivuko vya watu wa miguu, lazima uangalie kwamba namna gani hapa sasa natakiwa nipunguze mwendo. Kwa hiyo kwa kilichotokea, mimi ni washauri hata madereva ambao wanaendesha magari wajaribu kuangalia pia, yawezekana mtu ameingia wrong side, lakini kujiokoa uhai wako lazima uangalie namna gani ya kupunguza spidi. Lakini huyu bwana alikuwa kwenye spidi kubwa sana ambayo imesababisha hata ukiangalia gari hii mpaka kuingia nusu ya trela hiyo, ni kwamba alikuwa spidi kubwa sana na ni eneo la mataa.
Mimi naitwa Patoloko soja. Ndio kama hivyo mzee amepata ajali. Ni kwamba ni gari ilikuwa inachomwa. Katika kuchomwa breki yaani alishindwa kushika breki kwa akabidi ajaye. Kwisha. Sema hajafa, yuko hospitali mzee wetu.
Peke yake hajafa.
Hakuwa na mtu yoyote.
Mwenyewe.